Ili tu uwe wa kwanza kupata video zetu, usiache kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe na alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo. Asante.
Kwa yote waliokuwa wakiyafanya. Wa ujazi, na titamlipa kula minhum, kila mmoja kati yao au miongoni mwao, bima kana yafalu, kwa yale ambayo walikuwa wakiyafanya. Man jaa bilhasanati falahu ashru amthaliha. Man jaa bilhasanati falahu ashru amthaliha wa man jaa bisayiati fala yujza illa mithlaha. Anasema subhanahu wa ta'ala, man jaa bilhasanati, atakaye kwenda siku ya Kiyama na jema moja, falahu ashru amthaliha, amethibitikiwa kupata 10 ya mfano wa hilo moja alilolifanya. Yani kila jambo moja utakalolifanya la kheri, Mungu anaanza kukulipa kwa 10. Wewe ukifanya moja, Mungu anakulipa kwa 10 mpaka 700 dhifin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wala hangoji kuangalia mwaka huu ni walipe vipi wale waliofanya matendo mema kama wafanyakazi wa dunia, bali Mwenyezi Mungu ametoa ofa, yoyote atakayefanya jema kwa Mwenyezi Mungu halipi moja kwa moja, analipa kuanzia 1 kwa 10, na inategemea wewe uliyefanya hilo jema. Mwenyezi Mungu anasema, mathalu alladhina yunfiquna fi sabilillahi, mfano wa wale wanaotoa kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kamathali habbatin, mfano wake ni sawa sawa na tembe moja, ambatati sab'a sanabila, tembe moja ikaotesha mashuke 7, fi kulli sumbulatin, kila shuke moja kati ya yale 7, miatu habba, zikapatikana tembe tembe 100. Chembe moja imezalisha mashuke 7, kila shuke moja lina chembe 100. Kwa hivyo ina maana tembe moja imezaliwa tembe 700. Alafu hakuishia hapo, akasema wallahu yudhaifu liman yashau, Mungu bado atamuongeza malipo kwa hiyo hiyo moja yake yule atakayetaka kupata nyongeza ya malipo. Wallahu wasi'un, Mungu ni mkunjufu katika kulipa, lakini alimun, anamjua nani amefanya nini kwa malengo gani. Tunafahamiana. Mifuko ya saruji kipindi chake bado, fulana kipindi chake bado, mipande ya kanga kipindi chake bado, kilo 5 za unga wa ngano kipindi chake bado. Lakini vile vyote vinatolewa si kwa sababu watu wanavitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anayetoa kilo 5 za ngano anakuwa ameshakupa maendeleo yako ya miaka 5. Kila mwaka mmoja ameshakupa kilo yako moja. Ukikoroga uji na watoto wako, shauri yako. Usije ukalalamika katikati ya miaka 2, huyu sisi katudanganya, hatuletei maendeleo. Kumbe wewe ndio unayedanganya, uliyechukua maendeleo kabla ya sisi wenzako. Wewe ukachukua kilo zako 5 za ngano, unalalamika nini? Unanunuliwa utu wako kwa miaka 5 kwa kupewa kilo 5 za ngano. Unanunuliwa heshima yako kwa kupewa fulana. Unanunuliwa heshima yako kwa kupewa upande wa kanga. Hizo zote ni rushwa. Arrashi walmurtashi waraishi finnar. Jiandae kwa huo upande wa kanga uliopewa kwenda nao motoni.
Tunakwenda pamoja. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhana yeye anasema mathalu alladhina yunfiquna fi sabilillahi kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha'u wallahu wasi'un alim. Mungu anajua unatoa kwa malengo gani. Faya ajaban, eti mtu amechimba kisima cha msikiti. Watu wa msikitini si washajua wewe umewachimbia kisima? Siku ya kuja kufungua Deutsche Welle, Sauti ya Amerika, BBC, redio ile ya Irani ya Kiswahili, umefahamu, na magazeti yote yaje kushuhudia eti katuchimbia kisima cha shilingi milioni 2 nyuma ya msikiti. Zogo. Kumbe kisima kile sio cha msikiti, anataka watu wa msikitini wawe mabalozi wa kwenda kutangaza majumbani mwao. Ah, fulani bwana mwema, kwa nini katuchimbia kisima? Sawa, Mungu atalipa kisima chako hapa hapa duniani, lakini hupati thawabu ng'o, kwa sababu hujakichimba kwa ajili ya Allah. Chimba kwa ajili ya Allah, uone fadhila za Allah. Atakupa nini Allah? Utaona kuanzia duniani mpaka akhera. Tunafahamiana? Wajua tunasema hapo kwa sababu rushwa inapigwa vita na watu wote, ndio maana tunasema hapo, tuko huru hapo, kwa sababu rushwa ni haramu. Mpaka serikalini rushwa ni haramu, au sio? Tayib, anasema hivyo Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Subhana anasema man jaa bil hasanati, yoyote atakayefanya matendo mema, falahu ashru amthaliha, Mungu anamlipa 10 ya mfano wake. Ai man jaa, yoyote atakayefanya, atakayekuja yaumal qiyamati bihasanatin wahida, ikawa kabeba jema moja tu, juzi ya anha, atalipwa kwa jema hilo biashri hasanatin amthaliha, kwa 10 ya mema mfano wake. Analipwa hivyo fadhila minallahi, ni kwa fadhila tu zinazotokana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fadhila minallahi wa karma, na takirima za Mwenyezi Mungu. Wa huwa aqallu lmudhaafati lilhasanati, na hii 1 kwa 10 ndio uchache wa malipo yanavyoongezwa kwa mwenye kufanya jema. Anaongeza hivyo Mwenyezi Mungu, ndio uchache wake, lakini uwingi wake analipa Mwenyezi Mungu mpaka 700, tantahi ila 700 au azyad. Waman jaa bisayiati, na mtu atakayefanya maovu, fala yujiza, hatolipwa mwenye kufanya maovu illa mithlaha, isipokuwa lile ovu ukifanya moja na malipo yako inakuwa dhambi moja. Hizo zote ni fadhila zake Mwenyezi Mungu. Aiwa man jaa bisayiati uqiba bimithliha duna mudhaafatin, haongezewi chochote. Wa hum la yudhlamun, na watu wote hawatodhulumiwa siku ya Kiyama. Aliyefanya madhambi atalipwa madhambi yake, hatodhulumiwa, na aliyefanya twaa atalipwa twaa zake, hatodhulumiwa. Katika Suratu Namli Allah anasema man jaa bil hasanati, atakayekuja siku ya Kiyama akiwa amefanya jema, falahu khairun minha, atapata kheri kutokana na jema hilo. Wahum, na watu hao watakaokuja na mambo mema, min fazai yaumaidhin, kutokana na fazaa ya siku ya Kiyama, aminun, watakuwa wako salama wao. Watu watakaokwenda na mema siku ya Kiyama, Siku ya Kiyama kuna fadhaa kubwa, lakini wao watakuwa wako katika amani. Katika Suratul Qasasi Allah anasema, man jaa bil hasanati falahu khairun minha, atapata kheri. Hakuzitaja Mwenyezi Mungu idadi yake. Huyo ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa fadhila na ihsani. Lakini miongoni mwa fadhila zake, hata wale wenye kumwasi Allah, dhambi moja Mungu analilipa asi moja analilipa kwa dhambi moja. Wahum la yudhlamun, ay la yunqasuna min jazaihim shay'a, hawatopunguziwa malipo yao kwa chochote. Waman jaa bisayiati, na atakayekuja na maovu, fajazau sayiati mithliha, fajazau sayiati, malipo ya lile ovu, mithluha au imekuja katika hadithi al-Qudusi, naam, yaqulu Allahu azza wa jalla, man jaa bilhasanati, atakayefanya jema, falahu ashru amthaliha au azyadu au azidu au ntamuongezea. Wa man jaa bisayiati fajazau sayiati mithluha au aghfiru, au ntamsamehe kabisa. Anasema hivyo subhanahu wa ta'ala. Faziyadatu fil hasanati, ile nyongeza katika mambo mema, min babil fadhili, wal muamalatu bil mathali, na ile kufanya muamala kwa mfano wa lile kosa, fi sayiati min babil adili, hiyo iko katika mlango wa uadilifu. Qul, sema Muhammad, innani, hakika yangu mimi, hadani rabbi, ameniongoza Mola wangu, amenipa hidaya Mola wangu, ila siratin mustaqim, ameniongoza kuifata njia iliyonyoka, njia ya sawa sawa. Ay qul ya Muhammad lihaulai lmushrikina almukadhibin inna rabbi hadani, Mola wangu ameniongoza ila tariqi lqawim, kupita katika njia ya sawasawa. Wa arshadani, akanipa muongozo ila dini lhaqi, ya kuishi na dini ya haki, dini Ibrahim, dini aliyokuja nayo Nabii Allahi Ibrahim. Innani hadani rabbi ila siratin mustaqim dinan qiyama, na kusudia dini iliyonyoka na kuthibiti. Millata Ibrahim, dini hiyo ndiyo dini ya Ibrahima hanifa, aliyoepukana na dini zote za batil, akathibiti katika dini ya haki. Ai dina mustaqima, dini iliyothibiti, dini iliyonyoka. La iwaja fihi, dini ya Uislamu haina kasoro, dini ya Uislamu haina aibu, dini ya Uislamu haina mapungufu. Dini ya Kiislamu siyo dini ya kupeana matumaini ya farigha, bali dini ya Kiislamu ni dini iliyonyoka. Huwa dinu lhanafiyati lsamha, ni dini ya uhanafia iliyo safi. Alladhi jaa bihi imamu lhunafai, dini amekuja nayo na kiongozi wa mahunafa Ibrahimul Khalil, sio mwingine bali ni Ibrahim. Wama kana minal mushrikina, Ibrahima hakuwa katika washirikina. Ibrahima hakuwa katika washirikina. Ay wama kana Ibrahimu mushrikan wa fihi ta'ridhu biishraki man khalafa. Katika maelezo ya aya kuna kuweka wazi ule ushirikina wa wale waliokwenda kinyume na dini ya Uislamu. Likhurujihi, kwa sababu ya kutoka kwake mtu huyo, an dini Ibrahima, aliye nje ya Uislamu ametoka katika dini ya Ibrahim. Kul, sema tena Muhammad, inna salati, hakika ya swala yangu ninayoswali, wa nusuki, na ibada zangu za kuchinja, wa mahayaya, na uhai wangu, wa mamati, na umauti wangu, lillahi rabbil alamina, nikiswali na swali kwa ajili ya kutaka radhi za Allah, nikichinja na chinja kwa ajili ya kutaka radhi za Allah. Ibada yoyote nikiifanya katika uhai wangu naifanya kwa ajili ya kutaka radhi za Allah. Wa mamati, na umauti wangu wote na utarajia kupata radhi za Allah. Kwa hivyo mimi kila kitu changu nimekielekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna salati, maneno haya anaambiwa Bwana Mtume. Maneno haya kwa kuwa kaambiwa kiongozi wetu, na sisi Waislamu tunatakiwa tuseme hivyo. Akija Ibilisi akawa anakupiga kampeni, akaanza kukwambia msikitini bwana wewe unasifiwa, ukifika katika rukuu umehamia, ukifika katika sijida kabisa, ukiwa katika julusu baina sajadataini huna haraka, ukiwa katika itidali wewe mpole, ama wewe unaswali. Mwambie Ibilisi laini, nishakujua mimi swala yangu ninaswali kwa ajili ya Allah. Elewa, siku zote Ibilisi wewe akikuona unakuja darasani, haji kukuletea tiketi ya kwenda katika ukumbi wa kisasa wa taarab, hakuletei kwa sababu anajua utakuwa hukubaliani naye, lakini atakuja humu humu. Kofia ikipita mbele yako watu wote wanakuangalia, kwa sababu wewe ikipita unatoa 10,000, ama wewe nafsi yako inakueleza hivyo. Basi jua huyo ni sheitani, mwambie muongo, kuna watu wengine wanatoa kuliko mimi. Iambie hiyo nafsi yako. Ndivyo alivyotwambia Bwana Mtume. Una swali labda, alafu Ibilisi kaja na mawazo yake, anakwambia we si huna udhu. Mwambie hivyo hivyo, muongo. Kumwambia kwake muongo, husemi kwa maneno we muongo. Ukiwa katika swala ukisema hivyo swala itabatulika. Kule kuendelea kwako na swala ndo umemwambia Ibilisi muongo, asije akakuchezea. Kuna mtu akitaka kunuia swala atafika mwenye daladala michezani, yeye bado yuko usalli usalli, ushafahamu, usalli fardha, usalli, ushafahamu. Yule ni sheitani anamchezea mtu, usishirikiane naye, sheitani asikuchezee. We ukishakuleta hiyo mara moja nia yako ndani ya moyo, na kama utaidhihirisha katika ulimi wako kuongezea nguvu, la baasa, ishapita hiyo, ndio ushanuia. Akikwambia hujanuia sawa, mwambie mimi nishanuia. Ushafahamu? Sheitani hivyo ndivyo alivyo. Tayib, wama kana minal mushrikina, Ibrahima hakuwa katika washirikina. Dini ya Ibrahima ni dini ya sawasawa. Kwa hivyo anaambiwa Bwana Mtume aseme inna salati, na sisi sote tuseme hakika ya swala zetu. Inna salati, hakika ya swala yangu. Ay kul ya Muhammad, inna salati allati a'budu biha rabbi, ambayo kupitia swala hiyo na muabudu Mola wangu. Wa nusuki ay dhabhi, kule kuchinja kwangu ninakochinja, kwa maana ya mambo kama ya udhuhia, mambo kama ya akika, mambo kama ya uchinjaji kule Maka, ndiyo hiyo mambo ya dhahaya, yote hayo mimi ninayafanya kwa kutaka radhi za Mola wangu. Sawa? Anaambiwa Bwana Mtume aseme hivyo, Na mimi na wewe tunatakiwa tuseme hivyo, wa mahayaya wa mamati, ai hayati wa wafati, uhai wangu na umauti wangu, wama uqaddimuhu, na yale mazuri ninayoyatanguliza, fi hadhihi lhayati, katika huu uhai wa dunia, min khairatin wa taatin, katika kheri na twaa, zote hizo ninazifanya lillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sitaki watu wanisifu, sitaki watu wafahamu. Lillahi rabbil alamina, ay dhalika kulluhu lillahi khalisan lahu duna ma ushriktum bihi, kinyume na nyinyi mnavyomshirikisha Mwenyezi Mungu Subhana. Mimi sifanyi watu wanione, sifanyi watu wanisikie, sifanyi watu mimi ninafanya kwa kutaka radhi za Mola wangu. Tumewekewa sunna baada ya takbiratul ihrami kuleta duaul istiftahi, si ndio? Duaul iftitahi katika swala Allahu akbar. Iko nyingi duaul iftitahi, iko subuhu qudusu rabbul malaikati waruh, iko Allahu akbaru kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Lakini pia iko wajihatu wajihia lilladhi fatara samawati wal arda hanifan muslima wama ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin, na mimi ni miongoni mwa wale waliosalim amri. Alafu ndio unasoma a'udhu billahi minash shaitani rajim, kwa sababu kuna agizo limekuja, ni sunna unapotaka kusoma Qur'ani kuanza kusoma a'udhu billahi minash shaitani rajim, ndio unaingia kusoma suratul Fatiha. Ukiamini bismillahi kuwa ni aya kama alivyosema Bwana Albani na wengine, basi utaanza bismillahir rahmanir rahim. La wewe ukiwa unaamini kuwa bismillahi si aya, utaanza alhamdulillahi rabbil alamin. Hakuna ugomvi katika hilo, isipokuwa tatizo linakuja hapa kwamba hapa katika msikiti huu wa Meli Nne wenyewe wanavyoswali wanaanza na bismillahi. Wewe usije ukaleta fujo. Kama unawaswalisha watu wa hapa, hata kama wewe husomi bismillahi, kwa kuondosha fujo na mkanganyiko, wasomee bismillahi yao, kwa sababu wao wanaamini bismillahi ayatun, ni aya katika suratul Fatiha. Usiposoma bismillahi kwa wao, suratul Fatiha itakuwa huku wakamilishia aya 7. Ugomvi wa nini? Na wewe mwenye bismillahi yako umekwenda kukaribishwa mahala watu hawasomi bismillahi, usiinuke na bismillahir rahmanir rahim. Ugomvi wa nini? Nyamaza. Kama wewe unaona bismillahi ni aya, soma mwenyewe kidogo kidogo moyoni, bismillahir rahmanir rahim, alafu alhamdulillahi rabbil alamin. Lengo letu twende pamoja, kwa nini tugombane? Lakini msikiti mmoja unakuwa mseto, akikaa huyu kasoma bismillah, akikaa huyu hakusoma bismillah. Hiyo siyo dini, hiyo fujo, hiyo fujo. Tayib. Wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu, Bwana mtukufu subhana hana mshirika. Ai la aabudu, sitaabudu mimi ghaira Allah, asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, sitamuabudu yoyote asiyekuwa Allah. La aabudu ghaira Allah. Wa bidhalika, na kwa ibada ya tauhidi ya kumpwekesha Allah, umirtu, mimi nimeamrishwa biikhlasi libadati lillahi wahda, Kwamba ibada zangu nizitakase kwa Allah subhana. Nimeamrishwa hivyo, nikiswali niswali kwa ajili ya Allah, nikifunga nifunge kwa ajili ya Allah, nikitoa sadaka nitoe kwa ajili ya Allah, lolote ninalolifanya nilifanye kwa ajili ya Allah, ndiyo mwenye kulipa. Ibada yoyote ukiifanya mtu akuone, siku ya Kiyama utakwenda kudai malipo kwa Allah. Mungu atathibitisha kweli uliingia msikitini ukaswali wewe, lakini wewe uliswali, kulikuwa na fulani ulitaka akuone, na kweli alikuona. Kwa kuwa yule ndo alikuwa bosi wako, nenda kachukue malipo yako kwake. Tumefahamiana eh? Tayib, la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Angalia maneno mazuri hayo. Bwana Mtume ndiyo kigezo chetu eh? Bwana Mtume ndiyo kiongozi wetu eh? Bwana Mtume ndiyo kila kitu chetu. Anatangaza, anaambiwe atangaze, yeye kama kiongozi aseme wa ana awwalul muslimin, mimi ndiyo wa mwanzo kusalim amri. Unapotuamrisha jambo lile unalotuamrisha, tukuone wewe mwenyewe kwanza umeliamini, ndio unaloishi nalo. Na hapo ndipo tunapofeli bwana eh? Watu amri zinakuja nyingi, maelezo yanakuja mengi, matumaini yanakuja mengi, lakini ukiangalia matumaini yenyewe yanakuwa farigha, kwa sababu anayetoa matumaini yale humuoni kwamba ana nia hiyo, kwa sababu yeye mwenyewe hayuko hivyo. Lakini Mtume anasema wa ana awwalul muslimina, mimi ndio wa mwanzo, ndio wa mbele katika waliosalim amri kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Bwana Mtume anatuita katika dini ya Allah hali ya kuwa yeye mwenyewe kashatangulia usoni. Sio kwamba Mungu anamwambia Bwana Mtume awe Muislamu kwa maslahi yake, hapana. Anamtaka yeye aonyeshe mfano. Na wewe kama kiongozi, na wewe kama baba ndani ya nyumba, kiongozi wewe ndani ya nyumba yako, kama mume ndani ya nyumba, kiongozi wewe ndani ya nyumba yako, ebu onyesha mfano kwa watoto wako, onyesha mfano kwa ahali wako. Alafu unapomkataza jambo baya ahali, atarudi aridhike kwamba huyu hanikatazi kwa roho mbaya, kwa sababu yeye mwenyewe anafanya hivi. Kabla hujamuamrisha ahali swala za usiku, anza wewe mwenyewe kudumu nazo. Alafu umuulize mke wangu, hata haya basi huoni mie ninafanya hivi siku zote hata kuinuka? Kwa hivyo jambo zuri, jambo lolote, wewe kiongozi ndio ulianze tu kuone. Wewe baba unataka mtoto wako arudi nyumbani mapema, asiendelee kucheza usiku saa 3 saa 4 huko. Wewe baba ukitoka swala ya Isha rudi nyumbani, alafu utatoa darsa, watoto wangu mimi mnaniona mwenzenu, wanangu mnaniona mimi ninao watu wa kuzungumza nao huko barabarani, lakini sio wakati wa kuzungumza barabarani. Narudi kuja kuzungumza na nyie wanangu, rudini watoto wangu tuzungumze. Unakaa nao watoto nyumbani. Wewe unataka mama watoto awe mtiifu kwako, ni kweli huo ni wajibu aliopewa, lakini walahunna mithlu ma alaihinna bilmaarufi, ao wake hao, pamoja na kwamba tumeambiwa sisi, wameambiwa watutii na wasitoke ndani ya nyumba isipokuwa kwa amri zetu, lakini na wao wana haki wanayostahiki kupata kutoka kwa waume zao. Mtoto wa watu kasharibu uso wake, kautengeneza rangi nyingine, umefahamu bwana? Kashabandika bandika maua eh? Mdomo umebadilika, sio ule wa kawaida, umefahamu? Humu mikononi kashachora chora eh? Amejiandaa kukuandalia wewe. Chumbani badala ya shuka kumetandikwa kanga, karibu bwana harusi, umefahamu? Alafu wewe anakusubiri saa 2, saa 3, saa 4, saa 5 mpaka unamchukua usingizi.
Ukifika nyumbani saa 6 lile denda lishaondosha ile rangi ya mdomo, lazima achukie. Kwa nini unamfanya hivyo? Sio TV yule, unaenda kuangalia TV maskani. TV si hiyo. Unabadilisha channel tu, uongo bwana. Ni hivyo. Basi Mwenyezi Mungu anamwelekeza Mtume, sema wa ana awwalul muslimina, mimi ndio wa mwanzo wenye kusalim amri, ay awwalu man aqarru wa adhanu wa akhda'u lillahi jalla wa ala. Qul, sema aghaira Allahi, asiyekuwa Allah, abghi rabba, ndio nitake na kuamini kuwa Mungu huyo, wa huwa rabbu kulli shay'in, ili hali Allah ndio bwana wa kila kiumbe, bwana wa kila kitu. Qul, sema aghaira Allah, asiyekuwa Allah, abghi rabba, ndio nitake kumfanya Mungu, wa huwa rabbu kulli shay'in, ili hali Mwenyezi Mungu ndio bwana wa kila kitu, mlezi wa kila kitu, mruzuku wa kila kitu. Wala taksibu kullu nafsin, na wala haichumi nafsi ya mtu yoyote, illa alaiha, ajue anachokifanya mtu atalipwa mwenyewe siku ya siku. Hilo kila mmoja wetu aelewe. Kila unayoyafanya elewa utakuja kulipwa mwenyewe. Yakiwa mema utalipwa mwenyewe, yakiwa mabaya utalipwa mwenyewe. Wala taksibu kullu nafsin, wala haichumi nafsi yoyote, illa alaiha, isipokuwa inayoyachuma itakuwa juu yake nafsi hiyo. Wala taziru waziratun wizra ukhra, hakuna atakayebeba siku ya Kiyama mzigo wa mwenzake. Katika suratu Ibrahim Mwenyezi Mungu anasema wabarazu lillahi jamia, siku ya Kiyama viumbe wote watadhihiri mbele za Allah, wa mwanzo na wa mwisho, wenye neema na wanyonge, weupe na weusi, wenye madaraka na raia, wote watadhihiri kwa Mwenyezi Mungu. Faqala dhuafau, wale wanyonge waliokuwa wakitumwa, bena ng'oa jino, mnyoe nywele kavu, wale wanyonge wale waliokuwa wakitumwa tumwa wale watakuja kusema lilladhina stakbaru, kuambia wakubwa zao waliokuwa wakiwatuma, watasema nini? Inna kunna lakum tabaa, mnajua kwamba sisi duniani tulikuwa wafuasi kwenu, tena wafuasi watiifu. Kunna lakum tabaa, tulikuwa wafuasi watiifu. Hali leo ndio hii tunaiona kwamba Mungu kashahukumu sisi kuwa ni watu wa motoni. Fahal antum mughununa anna, mnaweza kutusaidia chochote? Kwa sababu nyinyi ndio wakubwa zetu. Kule mlikuwa haya tuliyoyapata yametokana na utumishi wenu. Mulikuwa mkituambia nyinyi fanya kitu fulani, fanya kitu fulani, sie tukawa tunatii. Leo tushahukumiwa kwamba sisi ni watu wa motoni, lakini sababu ya kuupata moto huu ni kule kuwatumikieni nyinyi. Fahal antum mughununa anna, mnaweza mkatusaidia chochote? Min adhabi llahi min shay'in, kutupunguzia kidogo adhabu ya Mungu, kwa sababu tulifanya haya kwa kuwaridhisheni nyinyi. Kwa hivyo angalau mnaweza mkatusaidia. Qalu, wale wanene waliokuwa wakitoa amri watakuja kusema lau hadana Allahu, Mungu angelitupa hidaya tukawa tumeongoka, basi la hadakum, sisi tungeliwaongoa na nyinyi. Kwa kuwa sisi hatukuongoka na nyinyi ndio basi, na wala uwezo sisi wa kukupokeeni chochote hatunao. Kwa hivyo wewe unayetumwa, nakwambia wewe unayetumwa, hizo amri unazotumwa ziangalie, kama sio za haki usifikirie siku ya Kiyama Huyo anayekutuma atakuja kukusaidia. Wallahi nakwambia maneno ya Mungu haya utakuja kulibeba mwenyewe zigo. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Nakwambia wewe hata uliye nje ya darsa, nakwambia hii aya ikufike. Kama unatumwa alafu ukafanya mambo yanayokwenda kinyume na amri za Allah, usifikirie huyo anayekutuma siku ya kiyama atakusaidia chochote. Idh tabarraa alladhina tubiu min alladhina tabau waraau ladhaba, watu watakataana kwa sababu tu washaiona adhabu. Wataqatta'at bihimul asbabu, yale mafungamano ya kuitana we bwana mkubwa, we bwana wa chini, fanya hichi, huko yatakuwa yamekatika, kila mtu analo la kwake mwenyewe. Wataendelea waseme katika suratu Ibrahim, sawaun alaina, ni sawa sawa leo kwetu sisi, ajazaana, tukipaparika, am sabarna, au tukisubiri, malana min mahisin, hatuna mahala pa kuokokea, sisi ni watu wa motoni tu. Waqala shaitanu, hapo sheitani na yeye atatamba, atachukua nafasi awambie, lamma qudhiya al-amru, wakati amri mahakama ya Mungu imeshapita maamuzi yake, atawambia inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqi, Mungu alikupeni ahadi za kweli, wa wa'adtukum, na mimi nikakupeni ahadi, lakini fa akhlaftukum, mimi ninakwenda kinyume na zile ahadi nilizokuahidini, zote hazikuwa ahadi za kweli. Kwa hivyo ma ana bimusrikhikum, sina uwezo wa kuwaokoa, wala antum bimusrikhiya, wala nyinyi hamwezi kuninusuru. Kila mtu ataubeba mzigo wake mwenyewe leo. Kwa hivyo ninakwambia uko kazini uliko huko, iangalie amri unayopewa. Siku ya Kiyama haitakuletea matatizo. Tumefahamiana? Tumalizie darasa letu na tumalizie sura yetu. Qul aghaira Allahi abghi rabba wa huwa rabbu kulli shay'in wala taksibu kullu nafsin, haichumi nafsi yoyote illa alaiha, isipokuwa itakachokichuma itafaidika nacho mwenyewe au itaangamizwa nacho mwenyewe. Wala taziru waziratun wizra ukhra, hakuna rafiki wala mpenzi wala jirani wala ndugu wala baba wala mama wala mtoto kwa mzazi wake atakayobeba dhambi za mwenzake. Sawa eh? Tayib. Wala taziru waziratun wizra ukhra thumma ila rabbikum marji'ukum, kisha nendeni Marekani, nendeni China, nendeni mtakako kwenda, lakini muelewe siku moja marejeo yenu ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fayunabbiukum, yeye Allah atawapa habari bima kuntum fihi takhtalifun, kwa yale yote mliokuwa mkihitalifiana. Kwa hivyo Mungu atawalipa. Wa huwa alladhi, na yeye ndiyo Bwana ambaye jaalakum khalaifa al-ardi, amewafanya nyinyi bani Adam kuwa ndiyo viongozi katika dunia. Mungu amekupeni jukumu hilo. Wanatoka hawa wanakuja hawa, wanatoka hawa wanakuja hawa.